Ninajua kuna eneo la kivutio cha hapo Msule kinaitwa hichi cha Maji Moto. Kwa muda mrefu mmekuwa kama tunajiandaandaa hivi. Naomba niwahakikishie serikali ya wilaya imeshajipanga kuhakikisha kwamba tunaleta watalii wengi waje watembelee eneo lile. Tunataka kuweka wanaita campsite, maeneo ambayo watalii wakija wawe na nafasi ya kukaa na kuweza kuingiza fedha kwenye kijiji chetu. Lakini pia na kuwapa vijana namna ya kupata ajira. Kwa kupitia nafasi hii mjipange kama kijiji kuona namna ambayo nini ni fursa tutakuja kuleta. Kwa hiyo mtakapoletewa namna ya kufanya, tusiwe tena wapinzani kwenye jambo hili. Sababu kumekuwa na tatizo, kuna watu wanaambiwa wakileta hapa uwekezaji wa eneo hili eti mtanyang'anywa ardhi yenu yote. Hiyo ni akili ndogo. Ondokeni na hayo mawazo. Wewe unaweza ukawa na jambo, ni kama ambavyo ilivyo madini. Tuna madini baadhi ya maeneo. Kuna watu walikuwa wanazuia watu wasichimbe pale. Sasa wewe huwezi kuchimba, mwingine akichimba naye ni nongwa, basi kina ardhi lako hilo. Yeye analeta mtaji ili achimbe, kilichoko chini tugawane. Wewe utaki, umekaaga hapo hapo ardhi unalimaga juu ardhi basi. Chini huwezi kwenda. Sasa hii ardhi mpaka malolo. Mnakuwa haina maana. Sasa leo umeambiwa umekaaga na maji moto, mnaogaga mnaondoka. Lakini watu wanatakiwa waje wakioga walipe. Tena wanalipa dola, wewe hutaki. Sasa jamani, hizo uchuo huruna. Kwa lazima mbadilike kidogo watu wa Msule. Kwa kumekuwa na upinzani na kasikia kapo. Sasa naomba niwaambie mimi ndo mkuu wa wilaya ya Ikungi bwana. Nimesema lazima tutumie fursa hii kiuchumi, itufaidishe kijiji chetu, ifaidishe kata yetu, ifaidishe halmashauri yetu. Sawa sawa jamani? Maendeleo oye. Msule oye. Haya bwana.